Kwa mara ya kwanza kabisa binti Paula amesikika akisema kwamba yeye ni mke wa mtu, yani amedai hivyo kwa sasa yeye ni mke wa mtu, kwa maana kwamba jimbo hilo aliko wazi na tayari ni halali kwa ajili ya mtu. Ndoa imefungwa lini mimi na wewe hatujui, lakini kwa undani zaidi ndo nakupasha hapa. Paula amesikika tena hadharani kwa msisitizo kabisa, huku akionyeshwa kama kukerwa na jambo fulani hivi ambalo lilitokea mahali pale baina yake pamoja na wale mafotografa wake ama wanaomsimamia katika shughuli nzima za kufanya photoshoot, na ilikuwa ni kwenye maandalizi ya picha kwa ajili ya birthday yake. Unafahamu alianza kufanya photoshoot hata siku 10 kabla ya birthday. Alianza kuposti siku 9 kabla ya birthday, na photoshoot za kwanza kabisa alianza ile picha fulani hivi ambazo alikuwa ufukweni amekaa kwenye kiti kama mermaid fulani hivi, yani kama malkia ama ni kama mtu fulani fulani hivi, unafahamu. Alivaa kikrown lakini nguo ambayo ilizua gumzo kwa sababu huku chini unaona kabisa ni yuko mtupu. Sasa kuna namna fulani hivi kama alitofautiana na wale wapiga picha wake walikuwa wanamshikashika, sio wanamlazimisha kukaa na ile nguo nini, ndo akasikika kwamba anazungumza maneno hayo kwa msisitizo. Sasa je, Paula anadai yeye ni mme wa mtu. Mume huyo ni yupi? I mean, ni mke wa mtu, kumradhi. Anadai kwamba yeye ni mke wa mtu. Je, mume huyo ni yupi ambaye amemuoa Kajala kwa, I mean Paula kwa sasa? Kwa sababu tunafahamu kwamba Rayvanny aliachana naye, yes, japokuwa hatuna uhakika kwa hilo, lakini katika tetesi na namna ambavyo Rayvanny sasa hivi amejiweka mbali sana na binti huyu, amsapoti kwa chochote kwa hali ya kawaida tunavyoiona. Hatujui kwa huko ndani kisirisiri, pengine ameamua maisha hayo kwa sababu tunamwona ni mtu ambaye kwa kweli yuko busy na kazi. Rayvanny ni mtu ambaye yuko busy na kazi, especially kipindi hiki cha birthday ya Paula ndio uliona kabisa ni kipindi ambacho ameaga rasmi kule WCB kuwa na kazi fulani hivi ya kazi fulani hivi ya kuanza, japokuwa alishaanza, sema tu mtu kishaondoka rasmi kule, kwa inakuwa kuna baadhi ya vitu ambavyo kuviweka sawa, na baadaye tukamwona mbugani ana refresh mind, wengine tukajua labda anaweza akawa na Paula mahali pale katika kusherehekea birthday, lakini hatukuona kitu kama hiko, na hata kwenye party pia Rayvanny hakuweza kuonekana, even wishes yoyote hata kwa njia ya comment hakuweza kabisa kuonekana. Though Paula aliweza kuweka dedication ama kuplay ule wimbo alivyoingia live ule wa ex wangu hala hala DX na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo wengine wakajua kabisa kwamba hiki ni kidongo cha Rayvanny, lakini za chini chini kabisa tunaambiwa kwamba Rayvanny anakasirishwa na vitendo ambavyo anavifanya Paula. Ni kwa nini akasiriki wakati hana ule ukaribu tena ama hana uhusiano na binti? Unajua unakasirika endapo jambo linakuhusu ama unampenda mtu fulani, ila anakuwa anakukasirisha katika vitu anavyovifanya kwa sababu vinakuwa si vizuri katika macho ya kawaida. Sasa tunaambiwa picha ambazo Paula amekuwa akizipiga akionyesha utu wake na mambo mengine kama hayo, yeye Rayvanny yamemkera kweli kweli, huku akimwambia kwamba abadilike, hahitaji mke wa staili ile. Sababu wengi wanapoona hizo picha wanasema kabisa kwamba hivi ndio maana Rayvanny alitoka, kwa sababu sasa wewe unasemaje kwamba ni mke huyu? Mbona anajionyesha kiasi kirefu, bado ni binti mdogo. Photoshoot sawa unafanya, kwa nini basi usivae kistara? Mbona una umbo zuri tu, nguo yoyote ile inakukaa, kwa nini uonyeshe maungio yake? Kwenye photoshoot za birthday yake ndipo ambapo alionekana sana sana kwamba amefanya vibaya kwa habari ya picha. Kwanza zile picha za ufukweni, na pili kuna ile picha ambayo siku ya birthday yake sasa aliweza kuipiga alafu akawa ameficha hapa kati na keki. Yale maneno alikuwa ameandikwa kule kwamba yeye ni mtu fulani hivi kisheria tayari ameshalalishwa kwamba yeye ni hivyo. Sasa tukawa tunasema hivi, huyu hii keki na hayo maneno anayajua maana yake, alafu the way alivyokaa vile, hiyo keki nani ataila? Yaani kuna pozi fulani hivi ambalo hope hiyo picha umeshakutana nayo sehemu kadha wa kadha. Kwa watu wengi sana walimsema binti huyu. Sasa na hapa pia huenda vitu ambavyo pengine wanamfanyia huko kwenye photoshoot, kwa sababu wanafanya photoshoot na wanaume havipendi. Alafu kama mke wa mtu anajua kabisa yeye nitamvunjia heshima hapa, nitamshushia heshima, ama akiona hivi hatopendezwa bebi wangu. Kwa kwenye hiyo photoshoot fulani ya kule ufukweni, I mean, kuna photo, yani photographer wake alikuwa anamshauri sijui akaeje, yeye akasikika akisema sitaki kukaa kwa sababu mimi ni mke wa mtu. Yani kasauti ka Paula kabisa kanasikika kwamba sitaki kukaa kwa sababu mimi ni mke wa mtu. Alafu yule photographer akawa anaenda kama anataka kumshika hivi Paula, kumwelekeza mapozi sijui nini. Paula akawa anasema kwa nguvu kwa kulalamika, ambia alafu wewe kwa nini unanishika huku? Anamwambia kwa nini unanishika huku, alafu anamwambia mimi sitaki Kukaa, mimi ni mke wa mtu. Kwa anajua kabisa kuna baadhi ya vitu nikivifanya hapa namkwaza mlengwa, namkwaza mume wangu ama namkwaza boyfriend wake. Na kitendo cha yeye boyfriend wake kumpa jina la mme ama kujiita mke ni kwamba yupo kwenye mahusiano serious. Unajua mtu mpaka kufikia stage unamuita mume ni kwamba umemwamini na unampenda kweli kweli, hata kama ndoa bado, lakini upo naye na kuamini kabisa huyu ndiye. Kwa hiyo anakuambia sitaki kukaa kwa sababu mimi ni mke wa mtu, na analalamika kiasi cha kwamba yani anaona kabisa mimi nikikaa hivi ama nikifanya hivi itaonekana kabisa si adabu, mimi ni mtu wa mtu, kwa natakiwa nijiheshimu. Sasa watu wakaanza kusema na maana Paula ni mke wa mtu alafu sisi hatujui. Lakini kama angelikuwa analijua hilo, ni kwa nini basi amefanya hizo photoshoot na nguo hiyo? Kwa sababu okay, huenda hilo pose ambalo alikuwa ameelekezwa kukaa amelikataa, huenda ni baya zaidi. Lakini hayo mengine ambayo yapiga kutokana na hiyo hiyo nguo na same location, mbona nayo ni mabaya vile vile. Kwa wengi sana wamehoji, lakini ndo hivyo, binti wa utandawazi, binti wazazi wake ni mastaa, kuona imemtengenezea mazingira ya kuwa star, lakini pia ustaa naye pia ameupenda. Paula kwa umri wake wa sasa hivi, basi kama kusema kwamba mimi nikae mbali na mitandao ilikuwa ni rahisi kabisa, ni maamuzi yake binafsi, kwa sababu ni mtu mzima, anaweza kuchagua, anaweza kusema ndio au hapana. Kwa hiyo ni amependa mwenyewe kuishi maisha hayo, lakini kwa msisitizo kabisa ametuambia kuwa yeye ni mke wa mtu. Jamani, yeye ni mke wa mtu. Kwa kuna baadhi ya vitu huwa anajitahidi sana kutokuvifanya kwa sababu ya hivyo. Sasa huyo ambaye anasema kwamba mke wa mtu, je, ni Rayvanny ama ni vipi? Kwa sababu Rayvanny nasikia kwamba yupo kimya sawa, lakini hivi vinavyoendelea sio kwamba anapenda, of course, yani yupo na binti huyu. Wengine wanadai hivyo kwa sababu hata hizo picha nini, watu wanasema Rayvanny amempa onyo sana Paula kwa sababu anamdhalilisha na anamsomesha, alafu yuko kwenye process za kumtolea, za kumposa sijui amuoe na mambo mengine kama huko. Hii kama mwanaume inakuwa inamuumiza. Of course kwa mwanaume yoyote yule ukimwona girlfriend wako amekaa hivyo, mke wako ama mchumba wako amepiga picha kwa mapozi yao, sasa hivyo ni vitu vya ndani, unajua anatakiwa vione tu mwenyewe muhusika. Unapokuwa unaviweka hivyo hadharani alafu bado ni binti wa miaka 19, 20, I mean, unajitengenezea mazingira gani huko baadaye? Sema kwamba mtu aje tu na kuondoka, si anaona kabisa kwamba huyu sio wife material, ni mtu tu wa kuuza naye sura kwa ananilia tu hapa, and then niondoke zangu niende nikamtafute walau hata mtu wa kijijini ambaye anajua kujisitiri, anajua kuvaa kwa stara, anajua nini, kuliko kumchukua mtu kama huyu ambaye jamani, ni aibu, ni aibu kwa kweli. Lakini binti Paula kwa msisitizo kabisa, ukikompea na siku ile alisikika akisema kwamba naomba simu yangu, I wanna text my baby. Kwa ni mtu ambaye yupo kwenye mahusiano ambayo ni serious, mpaka kufikia stage kusema kwamba ana mume na anamheshimu, hadi kufanya vitu vya ovyo kwa sababu anajua atamkwaza, kwa sababu hapo alikuwa anakataa kukaa ovyo kwa sababu yeye ni mke wa mtu. Mume wake akimuona atajisikiaje akimuona na hilo post? Japokuwa hata mengine yaliyopigwa picha mapozi mengine si salama kihivyo, lakini sasa elewi hilo ambalo lilikataa ni liko baya kiasi gani ama halina utukufu kiasi gani. Hebu achilia komenti yako hapa. Je, wewe unamjua mume wa Paula? Paula kaolewa, una habari wewe? Yes, achilia komenti yako, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia.